Hapana. Kwanza ni kwanza waende, kwanza waende.
Mpaka mwisho. Cheki. Ah ah.
Sikia, ni nini?
Siwezi nikasikiza.
Ah,
Kitu ya kwanza nakwambia mimi naamka vizuri sana saa 11 natoka kwa hii nyumba na kuacha ukiwa umelala, nini nikawatafutia kwa sababu wewe ni jobless.
unajua hadi unaweza wafuata bado. Hadi unaweza wafuata muende nao.
Eh? Nakuja hapo usiku nimechoka, hata kukula yenyewe ni chinda kwangu. Na yeye unaanzia kuniletea malaya kwa nyumba.
Mara.
Ishi kumwimbia kila wakati.
Pesa ana 10, ana shilingi. Aweza ka afford labda kupeleka kwa kibada.
Mbona hukupelekwa kwako? Mbona mkwenda kwako?
Ami sasa kwangu hatuwezi enda, tunaishi na sistangu. Already akijua niko na ball, I'm done. Nimeisha.
Yeah, so hata una kwako unaishi na sister.
Sina.
Sikia.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Ah, mama, si nimekwambia utulize nini?
Enough is enough.
Sasa unajua si mambo na kutulia.
Sana tulia what?
Mi nataka kujua huyu msichana amesema vizuri. Umesema unaitwa Yvonne. Yvonne. Nataka kujua hii uhusiano yako na Baba Jayden ilianza lini?
Ilianza kitambo sana. Hata sijui mbona bibi yake ajui.
Unajua bibi yake?
Kumwona tu just around with him.
Hii uhusiano yenu ilianza iko na miaka ngapi ama miezi ngapi?
Like some few months.
So hata mjakaa sana.
Hatujakaa sana.
Mama usilie.
Aki hiyo kitu inaniuma, Susi.
Ni uchungu najua.
Eh?
I know that.
Yaani unaamka asubuhi na mapema ukienda kutafutia familia yako, eh? Alafu mwanaume anapeleka mtoto daycare. Kwanza hiyo kitu ya daycare ndio inaniuma. Anapeleka mtoto wangu daycare na unajua venye daycare zingine zinakuanga very bad. Eh? Mtoto chakula ni ya baridi, kila kitu anakunywa ni baridi. Mimi niko huko nikitafutia watu wangu, familia yangu ikae vizuri. Warasi mwanaume anakuja na maraya kwa nyumba yangu. Hmm? Hapa kwa nyumba yangu. Kai!
Ma, usimpige mama, ngoja.
Hakuna malaya wewe.
Sasa juu ulimpeleka deki utalipa na pesa gani na nasikia una pesa?
Alikuwa ameacha pesa ya lunch.
Pesa ya lunch ndo unalipa nayo daycare?
No, usinifanye kazi siku mzima.
Mama Jayden, situlie mami. Najua hii uchungu. Si eti sijui.
Susi, heri niishi peke yangu. Heri niishi maisha ya single kuliko kukuwa na mtu
Huwezi lea Jayden peke yako. Huwezi lea Jayden, hadi unajua.
tofauti ya ukiwa na ukoo. Unaniongeza stress. Instead ya nikuwa natafutia mtoto wangu na amani, hata ni stress unaniongeza.
Wewe ndio umepewa stress na mama ulikuwa nao huko nje.
Eh? Kwani wamama sawa wameniambia, si ndio? Kwani wameniambia kitu yenye haiko? Susi, hata umejionea na macho yako mawili, si ndio?
Nimeona
Wameniambia kitu yenye iko.
Wewe mbona ungeenda kazi wachane na hiyo
Eh?
na si alikuwa
motion ulisikia?
Si ati mshene, hebu nikwambie.
kazi. Mshahara na ni tumepata ni
Mbona ametokea mapema?
Eh?
ukweli.
Mambo mengine inafanyikanga ili Mungu akujulisha wewe mwanaume wako ni nani.
Kwani ameenda kazi 2 hours? Umeenda kazi 2 hours kwani? Ama umeenda ukapanda gari ukarudi?
Hii kitu nimeishi kuambiwa, lakini kwa sababu nilikuwa nakuamini, sikuwa nakubali.
Ah, aje nimekwambia.
Leo nimesema acha nijionee na macho yangu na nimeona. Susi,
Na ndio mimi.
na tafadhali, tafadhali ambieni huyu msichana aachane na mimi. Susi, ni kwa heshima yako tu. Mbona nirushie mdomo na kwangu?
Yvonne, unajua kwanza nimesikia bwana akisema utoe mimba.
Natoa mimba kwa nini? Mbona nitoe ball? Atalea venye amelea Jayden hadi kwenye amefika. Hapa ni ukubali tuko co-wives. Hakuna kitu ingine.
So wewe uko ready kuingia kwa hii boma kama second wife?
Haina shida, bora mtoto wangu hawezi kaa hivyo bila baba na siwezi toa ball.
Babe.
Hiyo kitu itabidi umetoa.
Babe.
Siwezi toa mimba.
Uone unanichafulia huku.
Natoa mbona? Hakuna, already ishachafuka na already ashajua ukweli. Mbona nitoe ball? Siwezi toa mimba.
Aje sasa.
Natoa mimba tukifanya hizo maneno zote nikupanulie hizo style zote zetu tushaifanya. Ulikuwa unaniambia nitoe in case mimba ikuje tutatoa. Tunalea venye umelea Jayden hadi kwenye amefika.
Amelala nini mama?
Itabidi ang'ang'ane.
Ajare, utalala nini?
Si ni mwanaume.
Utalala nini?
Si ni mwanaume. Wewe ni mwanaume.
Utalala nini? Mimi najua kila kitu kwa hii nyumba.
Unajua huyu ni mtoto hadi ajui kenye anasema, sawa?
Mtoto amefanya nini?
Ulikuwa unaleta mtoto kwa nyumba yako?
Huyu muassume.
Eh? Ulikuwa unaleta mtoto hapa ukiwa unajua ni mtoto.
Si ndio kamemaliza shule.
Ati umesema?
Hai, hiyo ni nonsense. Huyu ni mtoto.
Yes, kamemaliza shule juzi.
Na si amesema si siku ya kwanza ni kitu mmezoea kufanya.
Na si siku ya kwanza, so ni kitu yenye mmezoea. Alafu unamuita mtoto.
Mato, ati umesema?
Baba Jayden. Martin. Martin. Ha?
Ati nisiuongee.
Yaani umesahau mahali tumetoka na wewe.
Mimi ni mtoto. Hizo vitu zote zetu tulikuwa tumefanya huku, hiyo ni utoto.
Mahali tumetoka na wewe, Martin umesahau.
Okay, so ni mtoto na ameshika mimba aje kama ni mtoto? Mtoto umeshika mimba na mdaga. Ama ilitumwa na WhatsApp?
Hizo vitu zote zenye tulikuwa tunafanya huku, hiyo ni utoto.
Labda iliingia through osmosis. Ati ni mtoto.
So una ID ma'am?
Niko nayo.
Mtu mwenye ako na ID ya unajua ni mimi anajaribu kufunika macho.
So hiyo ndio unajitetea nayo?
Susi, mimi sitaki ujinga. Niambie venye ama uchukue huyu mara yako muende. Mimi nataka uniambie venye hii maisha itaendelea kwa sababu I can't.
Yvonne, mi kuna kitu moja nataka kujua.
Niambie.
Umekuja kwa hii boma na ukajua ya kwamba Baba Jayden ako na mtoto na ako na bibi, si ni kweli? Wewe kama msichana ukaamua kuingia kwa hii boma upigiwe shughuli kwa kitanda yenye bibi anapigiwa shughuli, si ni kweli?
Ehe.
Are you not sorry for what you did?
I'm not sorry. Hata mimi ni mwanamke, nilikuwa nataka kusikia venye bibi yake alikuwa anasikia.
Kwa nyumba yangu. Mbona usipelekwe guest house? Kwa sababu ana pesa, ana 10, ana shilingi.
Muulize hiyo swali. Nimeishi kumwimbia kila wakati.
Hawezi ka afford. Labda kupeleka kwa kibanda.
Mbona hukupelekwa kwako? Mbona mkwenda kwako?
Ami sasa kwangu hatuwezi enda, tunaishi na sister yangu. Already akijua niko na ball, I'm done. Nimeisha.
So hata una kwako unaishi na sister.
Sina
Sikia. Uweze ukatafuta mtu representable. Eh? Mtoto anaweza kusupport kama mimi vile nakusupport. Nguo ni mimi, viatu, chakula, mtoto, kila kitu. Ati wewe unashinda hapa na remote kwa TV. Nonsense. Eh? Imagine Susi mimi nalea mwanaume.
Naye mwanaume analea mwingine.
Si ni vizuri bana.
Eh?
Sasa wewe unaongea hivi.
Ati ni vizuri. Sikia, ati ni vizuri. Ati ni vizuri.
Kwa keti.
Eh?
Ah, usipigane.
Hata heshima hauna.
Keti, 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 keti,
Hata heshima hauna.
Mama, hebu tulia.
keti, keti.
Ati ni vizuri.
Keti.
Sasa wewe ukipigwa na una hata pesa ya house utafanya nini?
Ona unanibebea akili ama? Ati ni vizuri.
Ah, kwa mpole then.
Ni vizuri.
Kwa
Unaona kama umefanya kitu poa?
keti chini.
Malaya wewe. Si hao wanaume ndio wanaletea watu magonjwa. Eh? Unadhani uko job siombangu namba yangu? Siombangu namba, uko job niko. But kwa sababu nakupenda na nakurespect, siwezi. Ama unaona kama siwezi nikapata mwanaume hata saa hii. Second moja yes ikaisha hivyo. Nikuwa sina. But kwa sababu nakurespect na ninakupenda. Ndio maana umeona unionyeshe hii madharau. Right and direct.
Kuna madharau ni compare.
Unanikompare. Ulikuwa unatufanya comparison.
Hakuna comparison.
Ah, umesemaje ulikuwa unatufanya comparison na bibi yako? Sasa nani ameweza?
Unaweza niambia ni kompe? Kompe.
Unajua keti chini kwanza tu reason wa Jayden.
Ulikuwa na compare?
Kompe. Analeta nini? Sasa anakuja hata namkatia mtoto kwa sababu ni kompe. Huh? Hii nyumba nani analipanga? For one, niambie. Nyumba nani analipanga?
Si uongee.
Kijana. Mimi najua utakula nini na kupeleka hata kinyozi na kubaia hata bla nini? Unafanya boxer.
Boxer. Aya, hadi kandani unabaiwa.
Imagine kila kitu hata socks. Kofia hii kwa nyuma yako. Ni mimi nambaianga kila kitu ni mimi.
So hakuna kitu amevaa yenye amejinunulia, si basi atoe. Atoe kama si zake mama. Sasa hakuna kubembeleza mwanaume.
Saa hii Susi nikimwambia atoe nguo, anasaida hivyo venye alizaliwa.
Sasa wewe na wewe, kwani imekuwa hapo umekuja hapa kuniibisha ama?
Ni wewe ulifanya iaibike. Mimi umeniaibisha kwa mabibi wa, kwa mama wa approach wote wanajua venye unaletanga wa mama huku, si ndio?
Hakuna. Wamama wangapi? Wamama wangapi? Wamama wangapi?
Wote. Hata huko kwa barabara hakuna mtu mwenye kujua ni malaya. Ha?
Ulisikia wapi?
Si tumepata evidence.
Usiniulize maswali. Hii ni evidence ya kutosha. Hii ni evidence.
Si umalaya.
Kuleta mwanamke hapa.
Hii ni evidence.
Hii si umalaya.
Ni nini?
Hii ni nini aje?
Eh?
Procreating.
Ati nini?
Sio
Ati procreating. Ulikuwa unatufanya procreating mimi na bibi yako. Jayden mwenyewe hauna kazi. Utamlea aje na mmoja kwa tumbo utalea aje? Utatushughulikia aje?
wewe nimekwambia tu ukakataa.
Sitoi.
Toa.
Hiyo mimba itoki. Utabidi ushughulike venye umeshughulika ya Jayden.
Aje.
Si venye una providiwa ndivyo uta provide.
Sasa ata provide
Mimi nimpe pesa alee mimba.
Atatafuta kazi, yani mwanaume, sio ni mwanaume.
Kama sivyo tunaishi hapa wawili.
Ni mwanaume lakini hana kumi, hana kila kitu. Hata nini?
Hana shit.
Ai, lakini si.
Hata kama boxer yenyewe ujinunuliangi. Utalea mtoto, unatolea mimba ya mtoto wenyewe aje? Jayden ndio huyo.
Mi wangu bora ako
Na alikuwa anakupea
Amekaribia
na bwana.
pocket money.
kwenda shule.
Akose. Sasa ndo nasikia bibi yake alikuwa na mpepo. Ulikuwa unanileta pesa umepewa na bibi yako. So you had nothing.
Sasa mama, wewe utasaidika aje?
Mtoto analea.
Unajua sasa utakuwa single tu.
Ah, mtoto atalea.
And when were you planning kukuja kuambia Mama Jayden ya kwamba unajua nini, mimi niko na niko pregnancy na bwanako ndio responsible?
After giving birth.
Hiyo ndio time yenye mlikuwa mna plan.
Unajua
Eh.
So unataka kuolewa na namba 2.
Lazima. Sasa mtoto ataenda wapi?
Sasa hapa mtakaa wapi?
Si za kijua sahii niko na ball.
what if I tell you saa hii sikutaki na utoe hiyo mimba.
I will be done. Sitoi mimba na mimba utalea. Na kama unitaki, I don't care, bora mimba utalea.
Analea aje na ana hata ball.
Nalea na hadi sitakuwa labda.
Utakuwa umeenda wapi? Utakuwa umeenda wapi?
Kitu ya kwanza kwangu akai.
Unajua utasafa.
Kitu ya kwanza kwangu ukai.
Utakuwa umeenda wapi?
Unajua utasafa na huyo mtoto.
Haina shida as long as uko. Tutalea pamoja na Jayden. Ni damu yako.
Kitu ya kwanza kwangu ukai. Forget.
Si ni damu yako?
Huku ni kwangu.
Wapi?
Si hapa.
Mara ya mwisho kulipa rent ilikuwa lini?
Hey, kwako na ulipangi.
Alipangi rent.
Unajua utajikata hadi wewe kwanza.
Ah! Ati nini? Nitoe.
Tutakosana.
Nitoe, nitoe.
Tutakosana. Tutakosana.
Nitoe.
Hey, sasa hizi ni
Nitoe.
Tutakosana.
gani?
Nitoe. Nitoe.
Ah, usimpige, usimpige.
Wacha apigwe, Susi, wacha
Nitoe. Nitoe.
Toka.
Usimpige, hapana, usimpige.
apigwe.
Nitoe.
Wacha apigwe.
Ah, nitoe.
Usimpige.
Asipigwe mbona?
Si unaona kona mimba hapana.
Nitoe. Ehe, nitoe.
Mimba gani?
Kwa heshima tafadhali Baba Jayden.
Hii mimba ni yangu kweli?
Unataka kuniulia mtoto?
Si amesema ni yako.
Hii mimba
Ni ya nani? Ni ya nani?
kwani ni mimi?
Kama si yako ni ya nani?
Uko na vijana wangapi?
Ai. Kama si yako ni ya nani?
Sasa ndio umejua kuna vijana wangapi?
Sasa ndio unajua mimi niko vijana wangapi?
Sasa ndio mnamuuliza kuna vijana wangapi?
Tukifanya hizo maneno zote ulikuwa unajiuliza ni ya nani?
Wewe nyamaza kwanza.
Mimi usiniongelesha ati yeye na upole ati yeye nyamaza kwanza.
Keti chini. Sawa, keti chini.
Mimi si mimi hebu nikwambie, bro, uta ni control.
Keti chini. Ona, amka ujikate.
Yes, first one.
Amka ujitoe.
Nitoe. Yaani unanitoa?
Ishia. Ishia, chukua viatu.
Haibu dogo dogo hata haya una. Eh? Kuniletea malaya kwa nyumba yangu.
Wewe si unyamaze hadi wewe.
All the way. Eh?
Ama hadi nikufukuzia.
Sijui hata kama ni mgonjwa ama si mgonjwa.
Unajua naweza kufukuza hadi wewe na watu wako.
Susi si nipeleka hata hospitali sasa hivi niende nipime. Kai ningekuwa nikapike
Unajua naweza kutoa nje na watu wako saa hii wewe.
nani? Mimi.
Eh.
Hapo nitoa uniambia kama ni wewe umelipa nyumba. Nitoa uniambia kama ni wewe umelipa nyumba.
Sasa
Hii nyumba ni mimi nalipanga. Najua utakula nini, utakunywa nini.
ngoja. Ngoja.
Bali wewe unatoka.
Hebu nikae hapa katikati, mimi sitaki watu wanione.
Bali wewe utatoka. Bro.
Anatoka aende wapi? Hebu tuambie.
Sitaki kujua. Mimi sitaki kujua. Sitaki kujua utatoka uende wapi. Sikiza. I'm not here to beg you anymore.
Njoo nitakurudisha kwenye nilikutoa wewe.
Mimi
Mato. After kunikula, kunitomba na pia kunikubebe boli yako bado unanitoa.
Wewe unakula.
Hii nyumba stoki. Nitoke kama nani?
Hautoki.
utoki nyumba ya nani?
Si ai.
Hii nyumba stoki.
Siku maneni.
Hebu niachilie kwanza. Hata sijui unanishika kwa nini? Ulikuwa unanishika hivyo tukifanya hizo maneno zote?
Wewe unataka nini huku?
Ukinikula ulikuwa unanishika? Ulikuwa unanishika?
Unajua
Ukinikula, ukinitomba, hizo step zote tulikuwa tunafanya ulikuwa unanishika?
sipendi violence.
Hebu niache.
Sidai violence sana.
Hebu niache.
Toka tu. Toka. Toka. Ishia.
Hey.
Hizi aibu zote ni yeye amefanya Susi.
Hizo ni aibu gani jameni hizi?
I don't care. Hizo aibu si ndizo ulikuwa unataka hizo aibu.
Usiwahi rudi.
Hizo aibu si ndizo ulikuwa unataka.
Aibu gani? Sio unaniaibisha hapa.
Hizo aibu ndizo nani?
Wewe.
Susi namwaibisha na nini?
Mbona unaniletea watu wako na makamera huku?
Mimi nakuaibisha na nini?
Mbona unaniletea watu wako na makamera?
Nakuaibisha na nini? Nakuaibisha na nini?
Unaniletea watu wako na makamera mbona?
Nakuaibisha na nini?
Ah.
Eh?
Mbona unaniletea watu wako na kamera?
Sini amesema tukuje.
Hapo
Kuwa mpole, mbona unaniletea watu wako na kamera hapa?
ili tujue kitu ya ukweli.
Kitu ukweli gani?
Unataka kuniua?
Amesema anataka kukuexpose, ndio maana tumekuja hapa.
Uwe nani? Eh?
Hapa hakuna mtu anauana.
Hebu nikuambie. Eh?
We kitu yenye iko ni ati wacha kunishika.
Nani? Kushika ama nini?
Gane. Kuwa chini.
Buka na huyo mama na uko huyo mwanamke.
Mama ni nani wewe motherfucker?
Mami. Hebu kaa hapa mami.
Unaita nani mama?
Hebu kaa hapa chini.
Keti chini hadi.
Unaita nani mama?
Unajua hadi mnanishinda nguvu.
Unaita nani mama? Yaani hauna aibu.
Amekuwa mama.
Hauna aibu.
Sio ni mama mtoto wangu ama?
Sasa unaita mama? Ha? Hiyo mara yako ndio utaita mama. Unasikia? Unasikiza? Na mimi hebu nikuambie, kama ukicheza na mimi utakufa.
Utakufa vibaya.
Keti chini. Unapayuka, unapiga ploti mzima inasikia.
Niko na light, niko na light. Hii nyumba nimelipa.
Ploti mzima inasikia.
Wacha isikie, wacha isikie.
Sasa alafu
Wacha isikie, I don't care.
Sasa unaargue na wife yako, si hata bro, si uko apologetic.
oh mom,
Nikuulize, anajua makosa yenye amefanya, si ndio?
Alafu unaanza kumblame.
Instead and apologize, anakuwa juu.
Si unakubali tu makosa. Sasa ukikuwa juu wife ako
sinijua hadi ananiaibisha, hadi hao ni mbona amewaleta?
unajua sasa unajiaibisha.
Wewe kwanza hebu nikwambie.
Mbona umekuja na hawa watu?
Cheki. Wacha hata nikwambie. Ha? Ha? Si huyu msichana ametoka nje, sasa ameanza kukupigia simu. Wekelea simu hapa bro.
Sasa na ni simu yangu nakupigia.
Leta hiyo simu. Si nimesikia Maria. So ametoka nje akakupigia. Leta hiyo simu ama niipasue. Niwekelee hapa tafadhali.
Si uongee na huyo.
Sasa mimi ninaongea na yeye, siweke simu.
Usikii simu Maria?
Ni hivyo.
Unajua mnanibeba akili. Mnanibeba akili. Leo ulali kwa hii nyumba. Nataka landlord akuje akusimamie. Sina nguo nimekuvalia, nimekununulia tatu, hata hizi nimevaa si Susi, hebu nikwambie.
Wewe ni wewe. Wewe hizi aibu. Wewe kwani
Hizo aibu ndizo nataka. Si wewe ulikuwa unataka hizo aibu?
unajua unaniboa hadi wewe.
Hebu nikwambie, hakuna kubwa. Mimba ikikuwa kubwa inaonekana hata na kipii. Sitaki kujua.
Utanikasirisha, utanikasirisha na sitaki kukasirika waje.
Kasirika, si ndio nataka. Nataka ukue hai. Nataka ukue hai. I don't care.
Sasa hizi ni gani shuali?
Hizo aibu ndizo alikuwa nataka kwa hii nyumba.
Mam, kuja kuja tu dakika moja tu. Mimi kuna kitu moja tu nataka uniambie. Kitu tu moja nataka tu.
Susi, unajua ni kwa heshima yako. Huyu anaweza kuwa mochari saa hii.
Na si unajua uko na mtoto, ukumbuke tu uko na Jayden. For the sake of Jayden.
Ako wapi huyo Jayden? Ati daycare.
Amesema kwa daycare, tutamwendea daycare. So, mimi kuna kitu moja nataka kujua. Tuongee tu kama familia. Baba Jayden, umesema unapenda bibi yako, si ni kweli? Ama humpendi, unapenda Yvonne? Ama unapenda wote wawili?
Si useme. On the road. On the road.
Ni nini wewe?
Si ujibu unapenda nani wote wawili? Ama uko confused?
Hakuna confusion. Ni watu kwanza hadi wewe unaniuliza hizo swali kama nani?
Anafaa kuulize. Nimemuita ili usikufe ukiwa peke yako. Ingekuwa si huyu na umuheshimu. Ungekuwa saa hii uko mochari. KU. Ama mahali utapelekwa. Hebu rudisha maswali. Tafadhali.
Sasa ukiniua alafu
Si basi umuulize anapenda nani?
I don't care. Unanipenda ama unapenda hiyo maraya yako? Unapenda nani?
usinishike.
Bro, unapenda nani?
Kuna unaniforce nikwambia nakupenda.
Sikuforce.
Oh, sasa keti chini.
Niambie. Niambie.
Kama hataki kujibu hiyo, mi nataka kujua kitu ingine. Mama Jayden, ulisema huyu mwana.
Hata sitaki kumkaribia kwa sababu mimi
Kuja ukae hapa. Nitakaa katikati basi. Mi nataka unihadithie, uniambie wewe mkipatana na Baba Jayden, life ilikuwa inakaa aje? Na mli start from where up to now.
Susi. Unaona kitu yenye inafanya mimi ni feel nikiwa na hiyo makasiriko. Huyu kijana alinitoa shule.
Shule as in?
Nilikuwa polytechnic. Nilikuwa nafanya hairdressing. Ndiye aliniweka hiyo mimba ya huyu mtoto yake Jayden. Tukafisha hii mambo kwa wazazi. Mimi nikimkuta nyumba yenye alikuwa amerent, kwa sababu mimi nilikuwa naishi na wazazi wangu. Hata nilitoroka kwetu kwa sababu nimepata mimba yake. Mimi kwa nyumba yenye nilimpata akiwa amerent ka single room, ilikuwa tuna inaitwa aje? Carton. Carton anatandika chini na ka mattress. Ile mattress dogo ile ya shule ndio ilikuwa inalalia na kaka blanket kama. Mimi nikampenda venye alikuwa na mtungi na karai. Hata hakuwa na sufuria, alikuwa anakula huko kwa mahoteli, anakuja kula. Mimi nadanganya wazazi wangu, hata niko mgonjwa niliwadanganya, hata niko kwa aunti yangu. Hata yani wazazi wangu wakaleta furugu sana. Wakiuliza aunti yangu naweza kaa na mtoto na utuambie, aunti yangu akamwambia mimi hayuko kwangu. Sasa ndio maana nilienda kwa mama yangu nikamwambia pole, Na mahali niko, mamangu akaniambia, sasa kwa sababu yenye uko, siwezi nikakwambia usiende kwa bwana yako. Mamangu akakuwa anatusupport.
Wewe na bwana yako sasa.
Mamangu akanipea masufuria, akanipea gas nyingine alikuwa na, imagine mamangu alinifanyia kila kitu mpaka tukakuwa stable. Mpaka tukakuwa stable na huyo mwanaume.
Stable. So nataka kusema mama
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.